Pia tumshukuru Mungu kwa safari yetu ambayo tulianza kutoka Tanzania mpaka kuja kufika hapa Benin, tumefika salama, na kwa sisi wachezaji tumejipanga vizuri na tuko tayari kwa mchezo wa kesho, na imani Mungu akijalia tutapata matokeo mazuri. Naomba mashabiki wote wa Simba, tunaombeni support yenu kesho, muwepo muangalie TV, na imani Mungu akijalia kesho kwa uwezo wa Allah tutapata matokeo mazuri. Ndio, Asec pia ni timu nzuri na ni timu ambayo pia inataka ifuzu. Tunajua umuhimu wa mechi ya kesho na lazima tucheze kwa discipline, tuje kwa discipline kwa sababu pia tunawaheshimu, japo si tuliwafunga mechi ile 3-1, lakini na imani kesho nao pia wanataka matokeo. Kwa hiyo lazima tuende kwa discipline.
Kiukweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Nyota wote 24 ambao tumetoka nao Dar es Salaam wapo kwenye hali nzuri kweli kweli. Hali ya hewa ya huku Benin haina tofauti sana na hapo Mikocheni kwa maana ya Dar es Salaam kwa ujumla. Inafanana kila kitu. Hakuna mchezaji yoyote ambaye amepata mfadhaiko wa kiafya, hakuna mabadiliko yote ambayo wachezaji wameyapata, na tumefanya mazoezi jana na leo, hakuna mchezaji yoyote ambaye amepata madhara uwanjani mazoezini. Kwa hiyo niseme tu kwamba nyota wote ambao tumesafiri nao, kesho itakuwa ni jukumu la mwalimu tu, nani ampange, nani asubiri. Oh, kwa wanasimba niwaambie tu kwamba nawapenda sana, lakini muhimu kesho tunacheza, tuko away, tuko ugenini. Jukumu lao la kwanza la msingi ni kuiombea dua timu yao. Hakuna ambacho kinaweza kikafanyika duniani pasina maombi, pasina Mungu kuridhia. Kwa hiyo watu waombee dua, lakini ni muhimu zaidi pia, licha kwamba tuko ugenini, lakini ni muhimu kuwaonyesha watu kwamba sisi ni Simba Sports Club. Popote ambapo Simba inacheza lazima Tanzania itingishike. Kwa hiyo kesho tunavaa jezi yetu mapema asubuhi, jezi nyekundu kuonesha kwamba mko pamoja na timu yenu. Lakini yapo maeneo mbalimbali ambayo watu wameandaa kwa ajili ya kuangalia mechi pamoja. Kwa hiyo tuambie tu wana Simba.